Jesus, oh, wewe peke unatosha kusifiwa, kutukuzwa. Pokea ibada yangu, oh Yesu, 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 oh yeah. Ninakupenda. Hallelujah. Ninakupenda. Ninakuabudu. Ninakuabudu.
Kanuni za msingi za uchumi wa mbinguni katika kutuwezesha kumiliki nchi na kutawala nchi na rasilimali zilizoko ndani yake, ili tuweze kustawi na kulitimiza kusudi la Mungu juu ya maisha yetu. Atukuzwe Yesu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tuombe. Roho Mtakatifu wa Mungu, mwalimu mwema, tuko tayari kusikia. Yesu alisema utakapokuja wewe utatufundisha, nasi tuko tayari kufundishika. Sema nasi kwa lugha nyepesi, fungua akili zetu kuelewa, tuatamie kwa roho wa hekima, ufunuo na maarifa, tuweze kuona siri na ajabu za neno lako, tuweze kuongezeka katika elimu ya ufalme, tuweze kuongezeka katika maarifa ya kiroho yatakayotusaidia kuishi maisha ya ushindi. Kwa utukufu wa jina lako Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tusome wote kutoka ubaoni. 1, 2, 3. Kusudi la Mungu toka awali ni kumwezesha binadamu aweze kumiliki na kutawala mazingira yake ili aweze kumwabudu Mungu vizuri. Kwa hiyo kumiliki na kutawala mazingira ndio somo letu. Ndio maana halisi ya uchumi kwa lugha ya kibibilia. Hakuna neno uchumi katika Biblia, lakini uchumi upo, sema kwa misamiati mingine kama hiyo. Kwa sababu katika maana halisi ya uchumi, uchumi ni akili au ni maarifa ya mtu kutumia rasilimali zilizopo ili kukutana na mahitaji yake na matakwa yake. Ndiyo maana halisi ya uchumi, nikitumia lugha ya darasani. Lugha ya darasani kabisa. Wale mliofanya uchumi au biashara mnakubaliana na mimi. Ni maarifa. Tuseme wote maarifa. Tuseme wote akili. Na Mungu ameahidi kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7 atatupa akili katika mambo yote, ili tuweze kumiliki nchi, ili tuweze kutawala nchi. Mungu anatupa maarifa. Mungu anatupa akili ya kutumia rasilimali zilizopo ili tuweze kukutana na mahitaji na matakwa. Nitamgawia kila mtu mchoro huu. Amen. Kwa hiyo usihangaike kuchora. Madhumuni ni ili uweze kuzibadilisha rasilimali zilizopo katika nchi, uzigeuze ziwe mahitaji yako yatakayoboresha maisha, yatakayostawisha maisha yako, kwa sababu umebeba huduma muhimu ya ibada. Huduma muhimu ya ibada haitaki uende ukiwa moyo wako unawazawaza. Huduma muhimu ya ibada Mungu anataka uifanye ukiwa na utulivu wa moyo. Tuseme wote utulivu wa moyo. Tuliangalia kwa mchoro huu jana ulionisaidia kufafanua hilo, utulivu wa moyo. Ibada ndio kusudi kuu kwa nini tumeumbwa, lakini kumiliki nchi ndio kusudi la kwanza kwa nini tumeumbwa. Kuna tofauti ya kusudi kuu, general objective, na kusudi la kwanza, kwamba kuna makusudi madogo madogo ambayo jumla yake yanatekeleza kusudi kuu, au yanawezesha kusudi kuu la uumbaji kutekelezeka, ambalo ni maisha ya ibada. Tuseme wote maisha ya ibada. Sio kipindi cha ibada. Mungu anataka uwe na maisha ya ibada, kwamba hata tunapomaliza kipindi cha ibada uwe na maisha ya ibada. Unafanya kazi, ibada inaendelea ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakaa katika sifa za watu wake. Zaburi 22 mstari wa 3. Kila mtu atagawiwa mchoro huu kesho, kwa hiyo usihangaike kuchora. Na Daudi alipopata ufunuo huo akaandika Zaburi 150 mstari wa 6. Pale juu kwenye neno Mungu pale unaona kuna Zaburi 150 mstari wa 6. Kila mwenye pumzi, malizia, amsifu Bwana. Kwa hiyo huo ndio msingi wa maisha yetu. Kwa nini tumeumbwa? Moyo wako unadunda ili kumsifu na kumwabudu Bwana. Damu yako inakimbia ili kumsifu na kumwabudu Bwana. Mapafu yanatanuka na kusinyaa ili kumsifu na kumwabudu Bwana. Just understand. Elewa hivyo kwamba hiki ndicho kilichosababisha wewe ukaumbwa. Labda wakati mwingine tutakapoliangalia hilo jambo kwa upana, nitakuonyesha namna ambavyo tulirithi au tulikuwa wazo la pili baada ya malaika. Malaika ndio walikuwa wa kwanza kuumbwa kwa ajili ya ibada. Na wapo kabila la malaika ambalo hawaondoki ibadani kabisa. Wengine wanaenda kwenye ulinzi na vita, wako chini ya waziri Mikael, jeshi la Bwana, jeshi la ulinzi. Alafu kuna wengine wanatawanya habari na mawasiliano, wako chini ya waziri anaitwa Gabriel. Lakini hawa makerubi na maserafi walikuwa chini ya waziri anaitwa Lucifer kabla hajaanguka na kukengeuka akawa Ibilisi na Shetani. Kabla ya kuwa Shetani alikuwa archangel, alikuwa malaika mkuu, alikuwa malaika kiongozi. Kwamba kuna wakati Mikael anakuja ibadani na wizara yake na wanamkuta Lucifer pale ndio kiongozi. Kuna wakati Gabriel anakuja ibadani na malaika zake, kwa hiyo wanamkuta Lucifer ndio kiongozi. Ndio maana alikuwa kiranja mkuu, archangel. Lakini akakengeuka. Wakati fulani niliwafundisha somo la vita vya kiroho. Nakumbuka nilifafanua hiyo vizuri, iko kwenye Ezekiel 28 na Isaya 14. Inaeleza vizuri namna ambavyo yule malaika mkuu aliyekuwa anaitwa nyota ya alfajiri, bright morning star, alivyogeuka na kuwa kitu cha kutisha na kitu cha aibu. Ndio maana anaitwa joka. Lakini hakuaga joka, alikuwaga the most beautiful angel. Alikuwa ndiye malaika mzuri kuliko wote, aliyepambwa kuliko wote, aliyejaliwa karama na vipawa kuliko wote, akili kuliko wote. Hata Yesu anasema muwe na akili kama nyoka. Yani wanakubali kwamba katika viumbe huyu jamaa tuliwekeza akili kwake sana. Sema alitoroka nazo, lakini alipewa ziada. Kwa hiyo malaika ndio walikuwa wa kwanza kabla ya binadamu, lakini malaika hawakuweza kugusa vizuri moyo wa Mungu kwa namna walivyoumbwa. Sio kwamba ni wazembe, ila maumbile yao, asili yao, Mungu aliwaumba kama watumishi, sio kama watoto. Kwa hiyo hata wakifurukuta kiasi gani kujaribu kumsifu na kumwabudu Bwana, nature yao, asili yao inasababisha wanashindwa kutoa ile ladha inayotakiwa kwa Baba. Wale wa zamani mnakumbuka mfano huo, si ndio? Nilitoa mfano wa house girl na mtoto wa kuzaliwa. Kama una mtumishi nyumbani anakusaidia kazi, kwa sababu ya mahusiano yake na wewe na asili yake na wewe, hata akijitahidi vizuri kusema mama umependeza, sawa, ni sifa, lakini haikugusi kama mtoto wako wa kuzaa akisema mama umependeza. Tunakubaliana? Tuseme wote, ya mtoto tamu. Sasa malaika sio watoto, ni watumishi. Kwa hiyo hata wakifurukuta mtakatifu, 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 kuna temperature, kuna degree hawawezi fika, maana sio watoto. Kwa hiyo Mungu akamuuliza Yesu, shida iko wapi hapa? Ndio Yesu akasema tumewaumba kama watumishi. Mungu akasema sasa kuna kitu mimi nakosa na niliwaumba ili nikipate, kinaitwa ibada. Wanajitahidi ndio, na wana mazingira mazuri, hawana kupika, hawana kufua, hawana usafiri, hawana kodi, hawana bili, hawana ada, lakini still kuna kitu nakosa. Ndio Yesu akasema tumewaumba kama watumishi, hakuna namna watafika kwenye hiyo degree unayotaka.
Ndio Mungu akasema basi turudi karakana, lete udongo tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, tumuongezee kitu ambacho malaika hawana, tumpe uwana wa Mungu. Huyo mtu utakayemuumba awe mwana wa Mungu, maana hicho ndio kitanipa ladha. Mtoto akisema mtakatifu ni tamu kuliko mtumishi akisema mtakatifu. Ndio ukaja wewe sasa na mimi kwenye picha. Yaani malaika wangefanya inavyotakiwa, mimi na wewe historia tusingekuwepo. Maana Mungu alikuwa anapata kitu anataka. Lakini alipogundua kwamba hawa nilivyowaumba hawagusi sehemu fulani hivi ya moyo wangu, au kama unakunwa hivi mgongoni kuna mahali hivi hawafiki, hapo kushoto, kwa juu hapo, hebu tuumbe mtu anikune vizuri. Ndio project ya pili. Kwa hiyo mimi na wewe ni project namba 2. Mungu akasema turudi karakana, leta udongo, tuumbe mtu, na tusirudie kumuumba kama malaika, tumuongezee kitu ambacho wakisema mtakatifu, mimi nakunika, nagusika kabisa pale panapowasha. Ndio nikaja mimi na wewe duniani. Umeelewa? Ibada ndio sababu kuu kwa nini umeumbwa. Ukimaliza masaa 24 hujapata muda wa kuabudu, Mungu anahesabu hasara hata kama wewe umetengeneza milioni 6 huku duniani. Lazima upate muda wa kuabudu kwa siku, sio kwa wiki, kwa siku. Upate time, muda wa kukaa mbele za Bwana na kulitimiza kusudi kwa nini moyo wako unadunda, na kulitimiza kusudi kwa nini damu yako inakimbia, na kulitimiza kusudi kwa nini mapafu yako yanasinyaa na kutanuka. Ibada. Usimalize masaa 24 bila muda wa ibada. Hata kama ni robo saa, hata kama ni nusu saa. Kwenye masaa 24 kuna robo saa 96. Huwezi kula zote usimpe Mungu angalau mbili. Hiyo ni kima cha chini kabisa. Upate muda wa kuabudu. Ndio maana unaumbwa. Ndio maana umeumbwa. Ndio maana unaishi. Ndio maana upo. Wewe ni chombo cha ibada. Na Daudi alipogundua hilo akaandika Zaburi 148. Jumapili tulisoma Zaburi 148, anawakumbusha viumbe wote. Daudi alipopata ufunuo huo akawakumbusha viumbe wote. Ukisoma 148, 149 na akamalizia na 150, kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Lakini ukirudi nyuma kidogo 148 utaona ambavyo Daudi anaandika waraka kuanzia viumbe wa mbinguni, anawaandikia, enyi malaika mlioko juu msifuni Bwana. Akatelemka hapa kwenye mawingu hapa katikati, mbingu ya duniani, kwa sababu kuna mbingu ya mbingu na kuna mbingu ya duniani. Wanaita mbingu ya kwanza na mbingu ya tatu. Akatelemka hapa akasema, mawingu mlioko juu msifuni Bwana, mvua mnaotokea hapa juu msifuni Bwana, theluji mnaotokea hapa juu msifuni Bwana, ndege mnaoruka hapa juu msifuni Bwana. Akatelemka tena duniani, akaongea na miti inayotoa matunda na miti isiyotoa matunda, akaongea na wanyama wanaofugwa na wanyama wasiofugwa wanaitwa hayawani, anasema msifuni Bwana. Akaongea na mito na upepo na dhoruba, msifuni Bwana. Akaongea paka na mawe, msifuni Bwana, maana ndio maana mmeumbwa. Akaongea na binadamu wa kike na wa kiume, msifuni Bwana. Wazee na watoto, msifuni Bwana. Wasomi na maamuma, msifuni Bwana. Wafalme na watumwa, msifuni Bwana. Wa kike na wa kiume, msifuni Bwana. Akaenda kwenye maji, samaki wa baharini, nyangumi wakubwa, dagaa wadogo, msifuni Bwana. Akaenda chini ya maji, akasema kila kiumbe kimsifu Bwana, maana ndio sababu kimeumbwa. Ufunuo sura ya 4 na Ufunuo sura ya 5, nimeweka hapa juu Ufunuo sura ya 4 na Ufunuo sura ya 5, utaona malaika wanaanguka na kuinuka mbele za Bwana, wanasema wewe ni mtakatifu Bwana Mungu uliyekuwapo, Mungu uliyepo, utakayekuwepo daima. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako, maana vyote vilivyopo vimeumbwa na wewe kwa sababu ya mapenzi yako. Mapenzi yako, matakwa yako, mahitaji yako, njaa yako. Ndio maana vitu vyote vimeumbwa. Kila kiumbe kina namna yake ya kutangaza sifa za Bwana. Atukuzwe Yesu sana.
Kwa hiyo hilo ndio kusudi kuu, tuseme wote, maisha ya ibada. Lakini sasa hili halitatekelezeka kama makusudi mengine madogo madogo hapa hayatafanyika. Mimi nimeweka mawili tu, lakini yako mengi. Kwa mfano, zaeni mkaongezeke sijaiweka hapa, lakini ipo. Kwamba katika kumiliki nchi mkazae mkaongezeke, mkastawi, mkalime na kuitunza bustani. Hizo zote nimezisummarize tu kwenye mambo mawili: kutawala nchi na kustawi kwenye maisha. Ziwakilishe zingine ndogo ndogo zote. Sasa jumla ya hizi ndogo ndogo zitakapofanyika ipasavyo, ndipo ibada inafanyika vizuri. Ubora wa ibada unategemea sana kiwango cha maisha. The quality of your worship depends upon the standard of your living. Na tulisoma hiyo kwenye Kumbukumbu 28 47 48. Kumbukumbu 28, tusome tena. Kumbukumbu 28 47 48, 1 2 3. Kwa sababu haukumtumikia, naona wengine wamelala. Soma tena kwa sauti, 1 2 3. Kwa sababu haukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na kwa moyo wa shukrani. Katika nini? Katika wingi wa vitu nilivyokupa. Kwa hiyo nitakupeleka utumwani katika njaa na katika kiu na katika uchi na katika umaskini wa kutisha. Utamtumikia adui yako. Lakini originally, tangu asili, nilikupa wingi wa vitu ili kutengeneza mazingira mazuri ya moyo wako. Saa ya ibada ikifika, uwe na utulivu unaohitajika kumtengenezea Bwana ibada. Moyo ndio engine ya ibada. Linda sana moyo wako kuliko vyote unavyolinda, Mithali 4:23. Kwa sababu huko ndiko zinakotoka chemchemi za uzima, ibada. Baba anawatafuta wanaoabudu kutokea ndani, Yohana 4:23-24. Kwa hiyo ili moyo ufanye ibada vizuri, nimekupa wingi wa vitu. Nimekupa wingi wa vitu ili umtumikie Bwana kwa furaha na kwa moyo wa shukrani. Sema wote, wingi wa vitu. Sema tena, wingi wa vitu. Kutoka katika nchi, ndani ya nchi kuna rasilimali nyingi. Kwa hiyo anaposema tufanye mtu, soma ubaoni, Bwana Mungu akasemaje? Tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, ili wao wakatawale hizo rasilimali zilizoko katika nchi, samaki, ndege na wanyama wote na nchi yote. Na ndani ya hiyo nchi tuliona kuna vitu vingi vinavyotakiwa kuboresha maisha yetu, kustawisha maisha yetu. Kumbukumbu sura ya 8, twende. Tazama na kuingiza katika nchi nzuri yenye kila aina ya rasilimali nzuri ndani yake, nchi ambayo ina nini? Mabonde mazuri. Nchi ina nini? Vijito na mito inayotiririka maji. Tazama nchi hiyo, mawe yake ni chuma. Nchi hiyo milima yake inafuka shaba. Nchi hiyo misitu yake inatoa mafuta. Tazama ni nchi ya ngano, ni nchi ya shairi, ni nchi ya mizabibu, ni nchi ya mitini, ni nchi ya mizeituni yenye mafuta, ni nchi ya mikomamanga, ni nchi inayomiminika maziwa na asali, ni nchi ya tanzanite, ni nchi ya almasi, ni nchi ya dhahabu, ni nchi ya pundamilia, ni nchi ya twiga, tembo, simba, ni nchi ya mihogo, viazi, ufuta, uwele, mtama na kila aina ya mboga mboga na matunda. Tanzania ni nchi iliyobarikiwa sana kama Israel. Hatuna jangwa sisi. Atukuzwe Yesu sana. Nawe utakula na kushiba katika nchi hiyo, na hautapungukiwa na kitu ndani yake. Sema amen. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri. Angalia utakapokuwa umekaa ndani yake, fedha yako itakapoongezeka, dhahabu yako itakapoongezeka, mashamba yako itakapoongezeka, hiyo ndio inaitwa kustawi. Mifugo yako itakapoongezeka, huo ndio unaitwa uchumi. Sasa unatumia rasilimali zilizoko katika nchi kuboresha maisha yako. Mifugo iongezeke, mashamba yaongezeke, fedha iongezeke, akiba yani dhahabu iongezeke. Akachoka kuorodhesha, akasema na kila kitu chako kiongezeke. Na vitakapoongezeka sasa, kwa maarifa utakayoyapata kwenye mafundisho kama haya, amen, Uwe mwangalifu sasa usije ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa Misri, aliyekuokoa. Na wala usije ukarogwa kusema mkono wangu na nguvu zangu ndizo zilizonipatia utajiri huu. Malizia 1 2 3. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwani yeye Mungu ndiye anayekupa nguvu za kufanyaje? Za kupata utajiri, ili iweje? Ili kulifanya imara agano lake alilokubaliana na baba zako hata hivi leo. Kwa hiyo kulikuwa na agano kati ya Mungu na Israel kwamba nina deploy jeshi la mbinguni kuwatoa katika nyumba ya utumwa. Tukubaliane kwamba mtanitangaza duniani. Petro wa kwanza 2:9, ninyi ni taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, kuzitangaza fadhili za Bwana. Nataka dunia ijue kwamba Mungu wa Israel ni Mungu mwenye nguvu. Hiyo ndio wito wenu Israel. Hiyo ndio huduma yenu Wayahudi. Dunia ijue Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israel anapiga, ni Mungu mwenye nguvu, ili waniheshimu. Nimewavusha bahari ya Shamu bila pantoni. Si kwamba hakukuwa na njia nyingine ya kwenda Kanaani. Nilichagua njia ya bahari makusudi. Nitakachofanya baharini, vituo vyote vya television na redio viongee habari zangu. Kwa hiyo huo ndio wito wenu na hilo ndio agano kwamba mtanitangaza. Sasa ukilisoma agano la kale, focus ilikuwa nyumba ya Bwana. Israeli imjengee Bwana nyumba, Mungu apate makao duniani. Na kuitunza nyumba ya Bwana na kuigharimia nyumba ya Bwana ndio ulikuwa msingi wa agano la kale. Na kutunza yale mazingira ya kuingia nyumbani mwa Bwana, Torati. Msingi wa agano jipya ni kuwachukua mataifa ambao sio Wayahudi na wao waje nyumbani mwa Bwana kumwabudu Mungu wa Israeli. Enendeni ulimwenguni mote mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo msingi wa agano la kale ni kumwabudu Mungu wa Israeli katika nyumba ya Bwana, katika hekalu. Haikuwa sana uinjilisti kwamba waleteni mataifa yote, ingawa walikuja mataifa bila tarumbeta, bila kuitwa. Walimpenda tu Mungu wa Israeli wakaja, lakini haukuwa ndio msingi wa agano la kale. Kwa hiyo agano la kale ulikuwa unatengeneza kwanza msingi watu wajue Mungu wa Israeli yukoje na anaabudiwaje. Lakini agano jipya sasa ni wito maalumu wa kwenda nje na kuwaleta ambao sio Wayahudi, na wao mataifa yote waje wamwabudu Mungu wa Israeli. Atukuzwe Yesu sana. Kwa hiyo uchumi wote huu, nchi na rasilimali zake, ni ili mtu awe na maisha mazuri, saa ya ibada ikifika awe na utulivu wa moyo. Sema wote utulivu wa moyo. Tuseme wote maisha mazuri, ibada nzuri. Na maisha mazuri yanatokana na mazingira mazuri. Amen. Mazingira yakivurugika, maisha yanavurugika na ibada inafanyaje? Inavurugika. Kwa hiyo Mungu alikuwa anataka tuzitumie rasilimali, na mpaka leo ndicho anachotaka, tuzitumie rasilimali kwa maarifa na akili kutoka kwake, ili tuweze, Kumbukumbu 28, tuweze kuingia ibadani kwa furaha ya moyo. Hilo ndio lengo kuu la kumiliki uchumi, ibada. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Soma ubaoni 1 2 3. Uchumi ni maarifa au ni akili ya mtu kutumia nini? Rasilimali zilizopo kwa madhumuni ya kutimiza mahitaji yake na matakwa yake kwa njia bora au kwa njia nafuu zaidi. Soma tena 1 2 3. Uchumi mzuri unaboresha nini? Standard of living, kiwango cha maisha ambacho kinasaidia sana kutengeneza nini? Utulivu wa moyo unaohusika sana na kuzalisha nini? Ubora wa ibada. Kwa hiyo mazingira yakivurugika, utulivu wa moyo unavurugika na ibada inavurugika. Kwa hiyo Mungu anataka uwe na akili ya kutumia Rasilimali ameshaziweka rasilimali kwenye nchi, wewe uzigeuze tu hizo rasilimali ziwe mahitaji yako. Ugeuze pamba iwe nguo, ugeuze nyama au wanyama kwa kitoweo, ugeuze katani kwa kamba, ugeuze mawe kwa nyumba. Mungu anataka utumie rasilimali zilizopo ili uishi vizuri. Ni mapenzi ya Mungu uishi vizuri. Na jana niliongea sana, kwa sababu ya muda nisirudie, lakini nilikupa mfano maisha ya kuhani wa Agano la Kale yalikuwa ni the first and the best. Tuseme wote the first and the best. Ya kwanza yaliyonona na mazuri kabisa. Kwa nini? Amebeba ibada huyo mtu. Amebeba ibada. Anastahili kuishi vizuri kuliko nyewe wote kwa sababu ya unyeti wa huduma yake. Na kwenye Agano Jipya sasa, mimi na wewe tumefanywa makuhani na wafalme. Makuhani na wafalme tumeona kwenye Petro wa kwanza hapo juu na Ufunuo 5:10 kule, sisi wote ndani ya Kristo kupitia damu yake tumekuwa makuhani na wafalme. Kwa hiyo unastahili maisha mazuri. Unastahili maisha mazuri, nimesema. Katika jina la Yesu Mungu akupe maisha mazuri kwa sababu ya ubora, kwa sababu ya huduma nyeti uliobeba. Mungu hataki unapopiga magoti chumbani kwako au sebuleni kwako moyo wako uingiliwe na mawazo ya mahitaji ya maisha. No, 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 no. Mungu anataka uwe na wingi wa vitu. Tuseme wote wingi wa vitu. Kumbukumbu 28:47 48. Sema tena wingi wa vitu kutoka kwenye nchi. Amen. Wakorinto wa pili sura ya 9 inasema uwe na kila riziki za kila namna kwa wingi nyakati zote. Tuseme wote kila riziki na kila neema kwa wingi, sio manyunyu manyunyu. Sema tena kwa wingi, na sio mwisho wa mwezi tu, sema nyakati zote. Sasa hiyo nyakati zote, ukisikia hiyo nyakati zote, huo ndio uchumi wa mbinguni. Kwa sababu duniani, uchumi wa duniani hauna nyakati zote. Una msimu. Tuliangalia jana na tutaangalia leo kwa urefu. Sasa kabla sijaingia hapo kwenye mahitaji yako kutoka kwenye nchi, nikupe mfano uelewe kwamba uchumi mzuri malengo yake ni kuboresha kiwango cha maisha, ili moyo unaotengeneza ibada uwe kwenye utulivu unaotakikana. Moyo unaotengeneza ibada. Amen. Atukuzwe Yesu sana. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Viko kwenye nchi vitu vyote tunavyovihitaji kwa ajili ya maisha ya kila siku. Havitadondoka kutoka mbinguni. Viko kwenye nchi. Unahitaji sasa maarifa, unahitaji akili. Na Roho Mtakatifu amekuja na roho wa hekima, ufunuo na maarifa. Tuseme wote roho wa hekima, roho wa ufunuo na roho wa maarifa, ili tupate akili ya kutumia rasilimali zilizopo kuboresha maisha yetu ya kila siku, tuweze kuwa na maisha mazuri kwa sababu ya huduma nyeti tuliyobeba.